Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, kwenye kile kigorofa chetu cha gharama nafuu, nadhani kwa hapo kama ambavyo unavyokiona, kuna jambo ambalo tunalifanya kwa sasa hivi. Tunaanza kufanya, naweza kusema maandalizi ya mlango wa sliding ambao unaenda kukaa kwenye kile choo. Lakini pia kuna mlango ule kule ambao unaenda kukaa kwenye mlango wa uwani. Na kwa wadau ambao wananifuatilia, naweza nikapanda juu ni kuonyeshe namna ambavyo tunaanza kigorofa, tunaanza kufanya hili zoezi, lakini pia tunafanya installation ya rangi. Unanielewa vizuri eh? Tunafanya zoezi zima la kuhakikisha rangi na tunafanya soft touch za mwisho ambazo fundi rangi mpaka ninavyoongea sasa hivi yupo juu na nishampa maelekezo yangu nini cha kufanya. Fundi rangi nishampa maelekezo nini cha kufanya. Rangi ambayo napiga kwenye hichi kigorofa ni rangi ya silver grey. Nadhani nikisema silver grey wengi inaweza ikawa mtihani kuielewa. Umeona bwana, hizi ni touching za mwisho za skimming ambazo zinafanyika baada ya nyeupe, lakini before ya kupaka rangi nyeupe tutakuja tutaweka binder, ambayo binder kazi yake ni kwamba kuprotect ukuta pamoja na rangi utakavyokuwa umeiweka ili izizuie kubanduka banduka. Watu wengi ambao wanaathirika na swala zima la rangi kwenye swala zima la kubanduka banduka ni kwamba walishindwa kufata principle na mifumo ya rangi. Kwa hiyo ukishafanya skimming, make sure unaweka binder. Binder itasaidia kuprotect rangi, kuzuia mambo mbalimbali. Na yenyewe binder haishiki, yani inazuia pia kushika uchafu, yani ina mambo mbalimbali. Baada ya binder ndo utakuja kuweka rangi nyeupe, kupaka rangi nyeupe. Baada ya rangi nyeupe sasa ndo utachagua rangi yako yoyote ambayo wewe unataka kuipaka, na itakuwa inalindwa na binder pamoja na hiyo rangi nyeupe. Lakini hilo sio lengo. Lengo ni kwamba kuhakikisha hapa kuna mlango wa sliding door ambao unakaa hapa, kuna sliding door pale, kuna open door, na yote ndio ile pale ambayo sasa hivi nimekuonyesha nje inatengenezwa. Kwa hiyo kwa wadau wanaonifuatilia, choo changu ndo hiki hapa ambacho ninachokizungumzia, ambacho nimekianza. Yani naweza kusema hii project nimeanza nayo tangu tukiwa tunaotesha nguzo za chini. Ilikuwa ni kichumba kimoja tu cha kawaida, lakini tukakimodify kukifanya kwenye mfumo wa ghorofa, na tukapata chumba kimoja juu na chumba kimoja chini pamoja na jiko chini. Kwa hiyo tushafanya mambo mbalimbali. Hii ni aluminium kabisa, chuma nyeupe, double glass hiyo. Unaona bwana, kwa wanaopenda double glass, maua fulani yana decoration nzuri, yana urembo kwa kati. Nikisema double glass namaanisha vioo viwili, yani kuna kioo clear ambacho kinakuwa nje, alafu kuna one way inakuwa ndani. Inatengeneza double glass ambayo katikati kunakuwa kuna hili ua. Huwezi kulishika. Ukiwa nje huwezi kulishika, ukiwa ndani huwezi kulishika. Hili ni ua, hii ni color, alafu kuna space ambayo iko kwa ndani hapa. Kazi yake na yenyewe space ambayo ni hii hapa ya silver kama ambavyo unavyoiona, ni kutenganisha hivi vioo, kuvipa distance. Hii ni spacer, hii ni color, hili ni ua, na maua yapo, maua mbali mbali kulingana mwenyewe unachotaka. Umeona bwana, tiles zangu hizo hapo za chooni, tiles moja ni the best sana kwa upande wangu. Ni tiles ambazo ukihitaji decoration kama hii ya chooni kwako, choo chako kibadilike, unaweza ukaniita mimi hapa Mr. House Decoration nikaja nikakufanyia maajabu. Umeona bwana, maji yana flow kama ambavyo unavyoona, na hapa bado sijaweka pressure pump ambayo kwa sasa hivi ndo inafungwa. Umeona bwana, eh? Kioo changu kiko hapo, glass umeiona imetaradadi vizuri. Ukiangalia glass yangu, decoration ya glass inaendana na ili sinki yangu, unaona vitu vilivyokuwa vinaendana, vina match yani. Umeona bwana. Alafu nikaja hii shower yangu inaendana na black kwa sababu hii ni grey ina black tiles zangu, kwa hiyo vinakuwa vina match. Sinki choo iko hapo, nadhani umekiona choo. Choo ni simple kifupi. Umeona bwana, eh? Kina base ya kutosha kwa chini. Shut up. Hii ni shut up yangu. Umeona bwana? Shut up ukiangalia ni black, hapa kuna black. Umeona eh? Kwa sababu nimeamua hiki choo kiwe choo fulani ambacho cha kitofauti. Kwa hata shut up yangu ambayo nimetumia pia ni shut up ya kisasa. Hapa unafunga, hapa unafungua. Very simple kutumia. Umeona bwana? Mambo ndo kama hivyo. Nadhani unapata majibu kulingana na nilichokifanya. Hapo sijaweka bado pressure pump. Nikiweka pressure pump nadhani maji yataflow zaidi ya hapo unavyoyaona. Hii ni shower ambayo inatoka direct ya full, Hii ni hafu ambayo dada zetu mara nyingi waga wanapendaga kuishikilia hivi, kwa dada ambao wanataka nywele zao ziingie maji. Hii nayo ni kadhalika, unaweza ni hendo ya kushika vile vile. Unaona bwana, hizi ni sehemu, na hii ina kila unapobonyeza ina matumizi yake. Ni shawa fulani ambayo ipo very, yani ipo vizuri naweza kusema. Unaona bwana. Kwa mipango ndo kama hiyo. Soon nitawaonyesha, kuna taa hii hapa nadhani nilionyesha. Hivi vitu vingi nafanya review, narudia rudia kwa sababu ndo tunafika kwenye final. Ule waya unaoning'inia ni sehemu ya AC, ule waya ambao uko pale ni sehemu ya heater. Bado tunafanya research za heater kwa sababu heater inaendana na matumizi. Kwa hiyo tunachekecha bado tuweke heater heater ya lita ngapi hapa ili kulingana na matumizi ya mteja wetu. Umeona bwana? Hii ni sehemu ambayo tunatakiwa tumfungie pressure pump. Kwa hiyo pressure pump ni kitu ambacho, kwa sababu hii nyumba ukitizama ni nyumba moja kubwa na lina wapangaji upande mwingine. Kwa hiyo anataka atumie yeye kama yeye hii pressure pump. Kwa hiyo hapa tutamwekea switch ambayo itakayokuwa inazima, atakapokuwa anataka kutumia atakuwa anawasha ili apate maji yenye pressure zaidi, kwa sababu hizi shower yani utofauti wa hizi shower zinataka maji yawe na pressure sana. Usiwe kama hauna nguvu ya kuweka pressure pump, usije ukatumia hizi shower. Na kushauri hizi zinataka mabosi, zinataka watu ambao wenye nguvu. Umeona bwana? Kwa hiyo switch yake utaiweka hapa. Mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyoona. Huku ni nje ambapo ni sehemu ambayo tumeweza pia kudesign balcony kama ambavyo unavyoona. Hizi ni chrome na ni balcony za Kituruki ambazo tuna glass ambayo tutakuja kuweka. Bado mteja anachagua ua ambalo yeye litakalokuwa linaendana na nguvu yake ama na uwezo wake. Umeona bwana, fundi wangu wa umeme huyo hapa yupo kwa ajili ya kuanza kuseti hiyo pressure pump yetu. Umeona bwana, kitu ndio iko hapo. Hii ndio ni automatic pump kabisa, ni automatic. Umeona bwana, ili maji tuweze kuyapa nguvu na tuweze kuyapa support. Naitwa Mr. House Decoration, don't forget to subscribe.